Naam, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Chisco TV Online, bado upo na mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kukuletea habari na matukio mbalimbali mbali. Na leo nipo maeneo haya ya Pretoria na nipo na mgeni hapa, nadhani atajitambulisha na atatuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa siku ya leo maeneo haya ya Pretoria. Asante mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama, nikutazama hivi sasa, ningependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Musa Abdrahamani Salim Mpanda Manyuma.
Naam, mzee Zuberi, ni kitu gani ambacho kinaendelea maeneo haya ya Pretoria kwa siku ya leo?
Leo hapa tuna mkutano mkubwa kabisa wa hadhara ambao unazungumzia ni watu wa chama. Tumekutana hapa wa viongozi kutoka maeneo mbalimbali, na kikao chetu cha leo hapa ni kikao cha halmashauri kuu ya kata. Tutasomewa hapa mipango yote ya chama ambayo imefanyika kwa muda wa miaka mingi ambayo imepita.
Naam, kwa wananchi walikuwa wakijiuliza sana kwa wana CCM baada ya kaza wa kaza, baada ya siku kupita, CCM imekuwa ikifanya vikao vyao hapa. Na leo tena imekuwa hivyo hivyo, CCM inakuwa inafanya vikao tena kwa mara nyingine. Hilo wewe unalizungumziaje?
Sawa sawa, sisi tunachagua ukumbi ambao tunauona unafaa na tumeona ni huu hapa ukumbi wa Pretoria, na ndio maana tumekutana hapa na tunakutana hapa kila siku, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, hakuna shida.
Ungependa kuambia nini wananchi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa siku ya leo hapa?
Wananchi kwa kweli wao wafurahi tu kwa sababu chama tawala kimeshika hatamu vizuri, kazi zinaendelea na kazi iendelee.
Nimesikia kiongozi akisema kila mjumbe awe na nyumba 30. Hii imekaje? Ungependa kuifafanua vipi?
Tena sio 30. Kila mjumbe wa nyumba 10 atakiwa awe na nyumba 50, kwa maana kwamba sisi tumetanua wigo wa utawala wa ndani ya chama. Balozi anatakiwa awe na nyumba 50. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kadri population ya watu inavyokuwa kubwa, watu wanavyoongezeka, basi na sisi Chama cha Mapinduzi nacho kinaongezeka vile vile na utawala wake, badala ya 10 imekuwa 50.
Hii imekuwaje? Yaani hii inalenga nini?
Hii inalenga kukiimarisha zaidi chama, kwa maana tukipata nyumba 50, wewe ukitengeneza nyumba 10 na mwingine akatengeneza nyumba 50, kwa hiyo alitengeneza nyumba 50 amepanua zaidi utawala wake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaenea katika nyumba 50 na sio 10, nyumba 10.
Tukija kwa kiongozi wetu wa kata hii ya huku, namzungumzia Abdalla Pendeza. Yeye ungependa kumzungumzia vipi?
Abdalla Pendeza yeye sasa sisi hatumuiti Pendeza tu, sisi tunamuita guludoza ambalo linakwatua na kulima. Kwa hiyo yeye anakwatua kwenye hii kata na analima na anatuletea maendeleo, na ndio maana leo atatusomea ilani ya Chama cha Mapinduzi namna gani ameweza kutekeleza.
Mi niseme tu kwamba anakubalika sana Mheshimiwa Pendeza kama diwani wa kata ya Kabuku mjini. Labda ungependa kumwambia nini anayekutazama hivi sasa kwa kata yetu ya Kabuku Ndani?
Sasa yani kuhusu kukubalika, sisi tunasema kwamba kwanza chama kinachotawala katika hii kata ya Kabuku Ndani ni chama kimoja, Chama cha Mapinduzi, na halafu na wananchi wake nao ni wamoja. Kwa hiyo chama kimoja, wananchi wamoja, diwani mmoja, maendeleo mamoja, kazi iendelee.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana mzee. Naam, nadhani umemsikia vizuri ndugu yetu alichokuwa anakizungumza, lakini hatupo naye huyo tu, na tupo na viongozi kadha wa kadha. Nadhani tutawahoji na tutapata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kwa undani zaidi ya hivi ambavyo tumesikia. Asante, karibu.